Biblia inasema mtu akiniamini mimi, mimi na Baba tutakuja kuweka makao ndani yake. Na maana ukiwa na Yesu ndani hakuna nyota kuchafuka. Ni mpaka wamchafue Yesu Kristo kwanza ndio destiny yako iweze kuharibika. Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu na ukakabidhiwa vitu, lolote unalolisema kwako linageuka kuwa maombi au mawasiliano. Na waliofanikiwa wote hawana vichwa viwili wala miguu miwili, ni binadamu kama wewe. Kwa nini wewe usifanikiwe? Umemkosea nini Mungu wewe usifike mahala Mungu anataka? Wabaya wako watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Oh, hallelujah.
Neema ya mafanikio, nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Biblia imesema kwamba Yesu alisema kwamba nyinyi bila mimi hamuwezi jambo lolote. Kwa binadamu aliumbwa kumtegemea Mungu 100%. Na kumtegemea Mungu 100% hatumaanishi kwamba huyu mtu hawezi kukosea. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwenye haki ataanguka hata mara saba, lakini mara zote atafanya nini? Atasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kuokoka ni kupata ile immunity system ya ulimwengu wa kiroho, kwamba hata kama yakiingia maangamizo ndani yako, ile immunity system ina clear all the disease. Sasa message yangu ya leo ni hii: Mungu anakulinda wewe na kusababisha mafanikio yako, haijalishi unaonekanaje. Cha msingi hapa ni kutambua wewe umefanya nini? Umeokoka. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtu akimwamini Kristo ndani ya moyo wake na kukiri kwa kinywa chake atafanya nini? Ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifungulie kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 17.
Maandiko yanasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazaliwa wa Waebrania,
wazalishaji au wakunga.
Mmoja jina lake aliitwa Shifra, na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati wazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamme basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba Mungu, asante kwa ajili ya neno hili. Tunashukuru kwa sababu pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tufunulie na watu waweze kuelewa katika jina la Kristo tukiomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Labda nisome kwenye tafasiri ya Kiingereza kidogo. Inasema, then the king of Egypt said to the Hebrew midwives, of whom one was named Shiphrah and the one other Puah, when you act as a midwives, when you act, Bwana Yesu asifiwe sana. When you act as a midwives to the Hebrew women and see them on the birth stool, if it is a son, you shall kill him. You shall kill him. Na inasema kwamba but if it is a daughter, she shall live. Ukiona neno la Kiingereza linasema shall is mandatory. Ni sheria. Haibadiliki. Hakuna kifungu cha kuibadilisha. Lakini kwa Mungu hakuna sheria isiyobadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu Mungu ndo Mungu mwenye sheria. Kama sheria duniani ikisema kwamba utakufa, Mungu anaweza kubadilisha kwa sababu sheria zote zinatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ngoja niende kwenye history kidogo.
Ukisoma kitabu cha Biblia vizuri, nitarudi hapa. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu kwa makusudi haya ya msingi. Mungu alitaka kushusha ufalme wake duniani, amkabidhi mwanadamu washirikiane. Na Mungu akaona swala hili siwezi kuliacha hivi. Mungu akaamua kumuumba Adam na Eva na akawaumbia vitu vyote, na Mungu akawabariki akasema kwamba nimewabariki, nendeni mkazae na kufanya nini? Na kuongezeka na kutawala dunia. Sasa katika kuendelea zaidi, kwa sababu shetani ndo alikuwa ni malaika mkubwa aliyekuwa ameumbwa na Mungu, alikuwa akiitwa Lucifer. Alikabidhiwa hali yote ya kumwabudu Mungu na kumsifu, na ikafika mahala Lucifer kwa sababu ya upumbavu wake na akili yake mbovu, akidhani kwamba anaweza akamoversmart Mungu, kwamba anaweza akabeba kile kiti akamvuka Mungu awe juu kule aabudiwe. Na Mungu alimuonya makadhaa, akamwambia jambo hili usitende, kwa sababu mimi ni Mungu niliyekuumba, najua jinsi ya kukuharibu na kukuweka. Please kaa nyenyekea. Lakini shetani kwa sababu ni kiumbe aliyekuwa ameumbwa na free will sawa sawa na mwanadamu, alikuwa na utashi wa kuamua kumsikiliza Mungu au kutokumsikiliza, akaendelea na mbinu yake ya kutaka kupindua serikali ya Mungu. Labda nikwambie kwamba Mungu hawezi kupinduliwa na haitatokea Mungu akashindana na shetani. Lucifer ni kitu kidogo sana kwa Mungu na kwako. Oh my God. Hallelujah. Lucifer au shetani ni kitu kidogo mno. Naambia kwamba mtu yeyote ambaye anaweza akamfikiria shetani kwamba anaweza akamsaidia mtu amepotea. Kwa sababu shetani kama shetani, labda nikwambie hivi, shetani kama shetani ni malaika ambaye anakuwa sehemu moja, hawezi kuwa sehemu zote. Shetani akiwa Sinza hawezi kuwa Tandale. Akiwa Sinza na akiingia ndani atakuwa pale tu. Lakini shetani anafanya kazi kwa kutumia malaika walioasi, kwa kuwapa assignment ya kusumbua watu. Lakini yeye kama yeye ni kitu kidogo sana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitu cha kufanya nini, cha kuwadhuru. Shetani yuko chini ya miguu yako, hata wewe hakuwezi. Oh, hallelujah. Kuna mtu anayeelewa? Lakini shetani akaendelea na mission yake ya kutaka kupindua serikali ya Mungu. Na Mungu akamwambia achana naye. Sasa ikafika mahara amefika, unajua unaweza ukavuka ile wanasema kwamba ile limit. Umeelewa? Umeelewa? Amefika mahala amevuka limit ya Mungu, na Mungu akaamua kutuma. Mungu hakupigana naye, alituma malaika Gabriel kupigana na shetani na grupu lake. Kwa sababu Mungu hana nguvu, yake ni kubwa, hawezi kushindana na shetani. Na wakampiga wakamshusha chini. Aliposhuka chini akageuka kuwa nini? Devil, akageuka kuwa shetani. Lakini shetani hakuumbwa akiitwa shetani, aligeuka shetani baada ya kutoka kwenye utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya devil is a tormented one. Yaani ni kitu ambacho kimefanya nini? Kimeteseka, kimepigika, kina magonjwa na kiko maskini kuliko maskini yoyote. Ndio maana akaitwa nani? Devil. Baada ya kufikia hapo, Mungu akaamua kuumba kiumbe ambacho anaweza akawa na fellowship nacho, ambacho ni binadamu. Na ndio maana Mungu alipomuumba Adam alimpulizia pumzi ya nini? Ya uhai au nafsi au roho iliyoingia ndani ya nani? Ya Adam. Na kwa sababu shetani alikuwa anajua maraha ya mbinguni, alikuwa anajua jinsi gani ukiwa na Mungu unaweza ukatesa, akamwonea wivu Adam, ndo akaingia kumdanganya ili kusudi awe sehemu ya nani? Ya maisha yake. Na ukiangalia katika dunia, Mungu hawezi kufanya kazi, lazima amtumie mwanadamu, na shetani hawezi kufanya kazi duniani mpaka amwingie nani? Mwanadamu. Sasa shetani akaamua kumdanganya Eva, na Eva akakubali akala tunda, wakajikuta wako uchi. Lakini Biblia inasemaje kwamba Mungu alisema aliwabariki wakazae na kuongezeka na kuishi duniani. Labda nikwambie kusudi la Mungu waga halibadilishwi na anguko la mwanadamu. Mungu akisema umebarikiwa, hata kama itokee hali fulani umeanguka anguka, Mungu atatafuta sababu ya kukurejesha kwenye kile ambacho amesema. Mungu atatafuta sababu ya kukurejesha katika utukufu mafanikio yako. Mungu alivyosema kwamba neno lake halitamrudia bure mpaka limetimiza mapenzi ya kwake. Mungu akisema kwamba umebarikiwa, maana yake umefanya nini? Umebarikiwa. Hata kama sasa hivi utakuwa unapitia kipindi kigumu, as long unasikiliza neno la Mungu leo, nakwambia maisha yako yatabadilika, hayatakuwa kama yalivyo, yatarudi kwenye hali ile ambayo Mungu amekusudia katika jina la Yesu. Akawadanganya, tukaondoka kwenye utukufu wa Mungu.
Na baada ya kuondoka kwenye utukufu wa Mungu ndipo mauti ikafanya nini? Ikaingia. Maana tulivaa lile jina la devil au tormented one. Kwa tukawa tunateseka kwa sababu tumeingia katika territory ya devil. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Lakini kusudi la Mungu kwa mwanadamu halijawahi kubadilika. Ndio maana Mungu cha kwanza baada ya Adamu kuanguka alichinja mnyama. Ile ilikuwa ni prophecy kwamba wewe ulikuwa unastahili kufa, lakini ninaua kondoo, ninamwaga damu. Ilikuwa ni sacrifice kwa sababu ya wewe usife. Kwa hiyo mauti ya kwanza ilikuwa si ya mwanadamu, ilikuwa ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilipomwagika damu, hasira ya Mungu ilipungua na kumwacha Adam na Hawa waendelee kufanya nini? Kuishi. Ndipo sababu ya sadaka zilivyoanza kutolewa. Ukiona kafara zinatolewa kwamba shetani ameiga mpango wa Mungu. Shetani waga hana jambo jipya. Shetani waga anakopi na kufanya nini? Na kupesi kuhakikisha wanadamu anawapotosha. Na lengo kubwa Mungu alikuwa anaanza kutengeneza taifa la kumleta Yesu Kristo ili kusudi Yesu Kristo aje afe msalabani aturudishe kwenye ufalme wetu. Mungu procedure zake ni kama vile amekusahau. Kuna watu wako hapa wanadhani Mungu amewasahau. Listen, Mungu hafanyi kazi kwa emotion zako kwa sababu unaona kwamba umechelewa. Mungu anafanya, anajua kukutengeneza kwamba kuna wakati sahihi ukifika anataka kukuweka mahali fulani kwa ajili ya utukufu wake, sio utukufu wako. Haleluya. Ukimya wa Mungu sio kama amekusahau. Ukimya wa Mungu anakutengenezea mazingira atakapokuweka sehemu watu waseme utukufu kwa Jehova, maana mtu huyu tunajua kwa yeye alikuwa hawezi, kwa namna hii lazima kuna Mungu. Labda nikupe mfano wa Yusufu. Yusufu alikuwa na dream ya kuwa mtu mkubwa, lakini Mungu alinyamaza kimya. Yusufu akaenda kwa shimo, Yusufu akauzwa, Yusufu akapelekwa Misri, Yusufu akaweka gerezani. Mungu yuko kimya, yuko kimya, lakini hakumsahau. Mungu anaangalia zaidi destination yako ni nini, hatma yako. Kama Mungu anataka uwe bilionea, hapa katikati atanyamaza, utakula mkate wa kuokota na kila kitu, anakutengeneza. Maana ukipitia ugumu, ukikutana na watu wenye njaa, hautakuwa na maneno mawili ya kuwasaidia, maana umeshashinda na njaa, unajua shida zile. Kwa hiyo Mungu anakaa kimya kwa sababu ya kutengeneza moyo wako. Siku amekuweka pale, ukumbuke watu wengine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamemwomba Mungu ni wagonjwa, wanadhani Mungu amewasahau. Hapana, Mungu hajakusahau, na huo ugonjwa Mungu lazima anakuponya katika jina la Yesu. Lakini ni taratibu za Mungu kuchukua mambo sawa sawa na mapenzi na makusudi yake. Siku amekuponya utapiga magoti utasema, Mungu asante, maana waganga wote wameshindwa, hospitali walishindwa, ni wewe ndiye umenipa afya hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hutakuwa na kiburi. Lakini nikwambie, alilokusudia Mungu katika maisha yako lazima litafanya nini? Litakuwa. Na mimi nakwambia hapa hakuna atakayekufa kijana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hakuna mauti ya ujanani, hakuna. Mungu akafanya ule utaratibu, akafika kwa nani? Kwa Ibrahim, akamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Halafu Mungu akawapeleka Misri. Taifa kubwa limepelekwa wapi? Misri kwa njaa. Imagine. Imagine Mungu ametoa promise kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mataifa yatatoka kwako, halafu wana njaa. Wanafanya nini? Wana njaa, halafu wanakimbilia kwenda kupona Misri. Na ndio maana marafiki ambao hawajaokoka usiwadharau, kwa sababu iko siku watakutoa kimaisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Waisraeli walisaidiwa na nani? Na Wamisri. Na ustaarabu wote wa wana wa Israeli walijifunza kwa nani? Kwa Wamisri. Mungu ana makusudi kukukutanisha na watu unaokutana nao. Wewe tulia, endelea kumshukuru Mungu katika hali yote unayopitia, maana hakika Mungu alilokusudia katika maisha yako halitobadilika kamwe. Kupitia Yusufu aliyemuuza. Kupitia nani? Yusufu aliyemuuza akatangulia, akawatengenezea maisha. Mungu akaamua kuwarudisha wana wa Israeli tena katika nchi yao. Lakini kabla sasa hawajarudi, katika kitabu cha Kutoka ukisoma, Biblia inasema kwamba na wana wa Israeli walikuwa na uzazi mwingi sana, wakaendelea kuwa na nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoinuka mfalme ambaye hamjui Yusufu, akagundua kwamba hao watu tukiwaacha wazaliane namna hii wataendelea kuzidi, na hasa watoto wa kiume lazima tuwapunguze nguvu, kwa sababu wale ndo wanajeshi. Lakini nitakwambia kwa nini Wamisri waliamua kuua watoto wa kiume. Wanaume wanasimama katika simbo au simbo tunasema nini? Katika alama ya mbegu, seed. Umeelewa? Nini? Seed, mbegu. Na ndio maana Farao akasema kwamba watoto wa kike waachwe tu, maana mbegu ya Kimisri tutawawekea watazaa. Walichokuwa wana avoid sana ni mbegu ya Wayahudi na Wayahudi kuzaa, maana wataendeleza kizazi cha agano. Lakini mwanamke akizaa na Misri, mtoto anakuwa sio Myahudi, anakuwa ni Misri. Kwa hiyo tabia zake zote zitakuwa ni za Kimisri. Kwa hiyo watakuwa hawana kitu cha kupoteza zaidi ya kutengeneza jeshi lenye nguvu. Ndio maana mfalme akasema hapa ni kuhakikisha kwamba tunaua mbegu za Wayahudi. Na ndio maana ikatengenezwa sheria kwamba akizaliwa mtoto wa kiume afe, auawe. Lakini mtoto wa kike mwacheni, maana tutaendelea kuzalisha kupitia mbegu za kwetu. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo shetani alikuwa haangalii watoto wa kiume kama watoto wa kiume. Alikuwa anaangalia watoto wa kiume kama nini? Mbegu ya kuendeleza kizazi. Na ndio maana hata Yesu alizaliwa mtoto wa kiume na Farao akatafuta kumuua. Kwa sababu gani? Yesu Kristo ni mbegu. Kupitia yeye ndipo warokole wote tuko leo, kwa sababu ya mbegu ya nani? Ya Kristo. Labda ngoja niende ndani kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa nataka kusema kwamba katika taifa la Tanzania ukiona kuna matatizo mengi yanatokea, tatizo ni wanaume sio wanawake. Matatizo yote unayoona duniani yamesababishwa na nani? Na wanaume, sio wanawake. Maana hata katika bustani ya Edeni watu wanamlaumu Eva. Tatizo lilikuwa sio la Eva, tatizo lilikuwa ni uzembe wa Adamu, alikuwa haongei na mke wake. Kwa hiyo shetani akapata nafasi ya kuchati na nani? Sijui alitumia WhatsApp, I don't know. Alitoa nafasi ya mazungumzo, halafu yale mazungumzo yakamvutia. Akaona nimepata mwanaume ambaye ni sahihi, ananichekesha chekesha, ananifanya nifurahi, akicheka meno, akaona bora nile ili tunda nimfurahishe huyu jamaa aendelee kufanya nini? Kunichekesha, kwa sababu jamaa alikuwa busy na shamba, amemsahau mke wake. Lakini kama shetani angekuja akamkuta Adam na Eva wako, angemuuliza, okay, what's up man? What are you doing here? Unafanya nini hapa? Shetani asingethubutu kuzungumza. Kama Adam angekuwa amekaa sawa sawa na jembe na mke wake hapa karibu, asingeweza kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tatizo lilisababishwa na uzembe wa nani? Wa Adam. Kwa hiyo shetani akaplant seed ambayo ikamuaffect nani? Adam. Labda nikupe mfano mmoja. Wakati Yesu anataka kuzaliwa, Mungu alitafuta mwanaume ambaye ametulia. Akasema nitamkabidhi Mariamu kwa nani? Kwa sababu akaona wale Wayahudi wengi walikuwa mapepe mapepe, hajatulia. Vijana wa kipindi kile. Akasema hapa nikimpeleka atapelekwa klabu. Mtoto atakayezaliwa ataanza kunywa mvinyo ndani ya tumbo. Hapana, akapiga chini. Akamtafuta Yusufu ambaye alikuwa ni mtu wa haki, mcha Mungu. Mungu akaamua kumkabidhi nani? Kumkabidhi Mariam kwa nani? Kwa Yusufu. Akizaliwa hata makuzi na mienendo yake itakuwa ni nini? Itakuwa ni mizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu Farao alijua siri kubwa, hawa wanaume wanajua neno, lazima tuanze kuwakata waishe watu wanaolijua neno la Mungu, alafu tuzalishe wa Misri. Lakini ngoja niseme kwamba mbegu yako haitakufa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lolote ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako litafanya nini? Halitokufa. Sasa kwa sababu Mungu alikuwa anajua hilo, akawa ameandaa wauguzi ambao wanajua neno la Mungu, ambao hawakukubali kabisa kuwaua wale watu. Wakatoa kisingizio akasema, wanawake wa Kiyahudi wana nguvu, yani wakishazaa kabla hujakaa sawa wameshachukua mtoto wao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakaendelea, ndio ikatolewa amri ya watoto kutupwa mtoni, hata kama wakiamka wakatupwa mtoni. Kwa sababu lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hawa watu hawa exist. Lakini ngoja nikwambie, lile ambalo Mungu amelisema kwamba litakuwa, hata atokee nani kulizuia, lazima litatokea tu. Hata atokee nani kuliwekea sheria, ile sheria itatanguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliyekuwa anatafutwa alikuwa ni Moses. Katika sheria ile iliwekwa kwa sababu ya kutafutwa nani? Moses. Kwa sababu Moses alikuwa hajazaliwa. Kwamba Moses, shetani anajua majira ya kujiwa kwako. Ukiona hali inakuwa ngumu zaidi kwenye maisha yako, jua muujiza wako uko mlangoni. Kuwa makini sana jinsi ya kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kuona hali imekuwa ngumu kabisa kabisa, kwamba unaona kwamba hakuna mlango, jua mlango umeshafikia. Shetani anachofanya ni kutaka kutoa attention na mwelekeo wako, upoteze mwelekeo, ugeuke urudi. Yale unayopitia na watu unaokutana nao, kuna kitu kinatengenezwa kwa sababu ya makusudi ya Mungu katika dunia hii, sio kwa ajili yako. Endelea kumwamini Mungu, jua hakuna jambo litaharibika. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza akawa kinyume na sisi? Biblia inasema hakuna silaha yoyote itakayonyanyuka kinyume nao itakayofanikiwa, na kila ulimi kinyume na mapenzi ya Mungu tunahukumu kwamba umekosea. Watu wanaosema kwamba umelaaniwa, sisi tunasema wewe umebarikiwa. Watu wanaosema wewe ni mgonjwa, sisi tunasema wewe una afya. Watu wanaosema wewe ni hohehahe, tunasema wewe ni mtu safi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu na akakupe neema ya kusimama. Mungu na akakupe neema ya kumtegemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu ambao wamekaa kuhakikisha kwamba wanaua ile mbegu ambayo imewekwa katika vision yako. Ni kama Wamisri walivyofanya kuua watoto wa kiume. Na ndio maana ni makini sana kujua unahusiana na mtu wa aina gani, unazungumza na mtu wa aina gani. Kuna watu kazi yao wanatumiwa na shetani kuua matarajio yako na kukuambia kwamba kitu hakifanya nini, hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Lakini hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye maisha yako unafika mahali una give up? Hutakiwi kukata tamaa. Simama na Mungu, jua katika wakati Mungu ambao amekusudia mambo haya yatafanya nini? Yatatokea. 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 Na mimi nakutabiria katika jina la Yesu, kila mbegu ambayo iliharibika leo inahuika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mbegu ambayo watu waliharibu leo inahuika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mbegu ambayo iliharibika, kila ndoto ambayo ulionekana kwamba haitakuwa, katika jina la Yesu leo tunairekebisha upya na inaanza kuishi upya na itaonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umekuwa na ndoto ya kuwa tajiri na kuwa tajiri katika jina la Yesu. Umekuwa na ndoto ya kuwa rais, wewe ni rais katika jina la Yesu. Umekuwa na ndoto ya kuwa CEO, kumiliki viwanda, wewe kuwa na viwanda katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema kwamba Mungu ndiye atupae nguvu ya kupata nini? Utajiri katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Wakataka kumuua na Yesu kwa sababu alijua kwamba hii mbegu ndio mbegu sahihi kwa ajili ya ulimwengu. Sio umeshasoma Biblia? Kwa sababu shetani anapoua haui mwili, anaua ile mawazo. Na ndio maana hata Afrika tumetawaliwa sio kwa sababu ya nini? Tuliwekewa mbegu ya utumwa. Tukaanza kufikiria kama watumwa. Wale walikuja makusudi wakaua kabisa yale mawazo ya kujitegemea. Si umenielewa? Afrika tulikuwa na machifu, tulikuwa na machifu, tulikuwa na watawala wetu. Walikuwa wanaweza kuorganize vitu vyote tukaishi. Tulikuwa tunaishi hata kabla ya wakoloni. Lakini wakoloni wakajua hawa watu tukiwaacha na mbegu ya mawazo ya kujitawala watafika mbali. Wakati umefika wa sisi kuwa katika level ya juu. Maana Biblia inatuambia kabisa watu waliookoka ni vichwa. Ni vichwa. Sisi sio mkia, ni vichwa. Tumebarikiwa mjini, tumebarikiwa Mashambani. Tumebarikiwa tutokako, tumebarikiwa tuendako, na baraka hizi zitatufuata tena, zitafanya nini? Zitatupitiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesema sisi ni uzao wa Ibrahimu. Inasemaje? Atakayekulaani atafanya nini? Atalaaniwa. Atakayekubariki atafanya nini? Atakubariki. Ni heri mtu ashikamane na wewe kuliko kuwa kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu mkuu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Una bahati sana kusimama sehemu hapa, kwa sababu nakwambia hakika wewe mafanikio utake usitake ni ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna mbegu ambazo tunakaa na watu anakuambia kwamba haiwezekani kufanikiwa ukiwa Tanzania. Umejua kuna kijana mmoja kakutana eti ni bora jela ya Marekani kuliko Tanzania. Wewe una akili ukakae jela ya Marekani kuliko Tanzania? Kwa sababu gani? Watu wamewekewa vitu vichwani mwao, wamefika mahala wameamini, wakaamini hii haiwezekani. Badilika jinsi ya kuwaza leo, amini mambo yanafanya nini? Yanawezekana. Na kaa na watu ambao wanakupa maneno mazuri ya kutokukata tamaa. Hakuna mtu aliyezaliwa na mafanikio. Watu wote tumezaliwa na wanawake, hatujui kuongea, tumekuwa wote hivyo, na waliofanikiwa wote hawana vichwa viwili wala miguu miwili, ni binadamu kama wewe. Kwa nini wewe usifanikiwe? Umemkosea nini Mungu wewe usifike mahala Mungu anataka? Kwa jina la Yesu, kila mbegu iliyopandwa kinyume tunaiondoa na tunahuisha nafsi yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Sema, napokea roho ya mafanikio. Napokea roho ya mafanikio. Napokea roho ya mafanikio. Napokea roho ya afya. Napokea roho ya imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe Yesu makofi. Haleluya.
Nilikuwa nasali juu juu, lakini katika ibada ya leo nimeona umuhimu wa Yesu ni kitu gani.
Ya, namshukuru Mungu kwa sababu tangu nilipofika katika kanisa hili nimepata mabadiliko makubwa sana kuanzia maisha yangu ya kiroho na ya kimwili pia.
Na tangia nimeanza kumwabudu Mungu hapa nimeona akibadilisha maisha yangu kwa ujumla, ya kimwili na ya kiroho pia.
Katika ibada ya leo nimejifunza kwamba utakatifu ni muhimu, lakini siwezi kuwa mtakatifu kwa nguvu zangu mwenyewe wala kwa kujitegemea, ila kupitia Kristo peke yake anaweza akanifanya mimi nikawa mtakatifu.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is